Kwenye uzinduzi wa movie ambayo ilikuwa inafanya na msanii Rose Ndauka, tumekutana na Faiza Ally ambaye ni miongoni mwa watu maarufu ambao wamehudhuria hapa. Mambo vipi?
Safi, habari.
Uko poa? Umependeza sana.
Asante.
Muonekano huu nani amekuvalisha siku ya leo?
Mwenyewe.
Mwenyewe.
Eh.
Unajipa asilimia ngapi kwenye muonekano wako wa leo?
Zote.
Faiza, tuzungumzie Kione ambayo ni movie ambayo imezinduliwa na Rose Ndauka. Unaizungumza vipi hasa baada ya kuitazama?
Yaani ni moja kati ya movie nzuri sana ambazo kiukweli sikutegemea kuona. Kuanzia story, sound, location na waigizaji. Kwa kweli wamefanya kitu kikubwa sana na kitu kizuri sana. Yaani imenipa matumaini kwa namna moja au nyingine kufanya tena film, kwa sababu mpaka sasa hivi mimi na film ambayo haijatoka, na ndoto yangu kubwa ilikuwa ni niwe mwigizaji mzuri, lakini kwa sababu na bills za kulipa na Tanzania soko la movies lilikuwa kama limepotea hivi, sikutamani kufanya tena, lakini kupitia Kione movie nimeona kwa kweli kazi nzuri sana, yaani nzuri sana.
Utofauti wa Rose Ndauka na baadhi ya wasanii ambao umewahi kutazama kazi zao uko wapi hasa baada ya kuona kile ambacho amekifanya?
Au wasanii wengi ni wazuri, tatizo tunapokwama sisi kwenye soko letu la filamu hatuna professional wengi. I mean, unajua movie hata kama msanii ukiwa mzuri kiasi gani, kama hauna director mzuri, kama hauna sound nzuri, kama hauna kamera nzuri, bado kitu kitakuwa sio kizuri. Lakini kwenye hii movie ya Kione ni kama vile ina full package, ina wasanii wazuri, director wazuri, sound nzuri, picha nzuri, yani everything is perfect kwa kweli.
Okay, sawa.
Sawa. Kupitia hii movie imeeleza kwamba wanawake wengi mnapitia situations za kunyanyaswa katika mahusiano. Wewe ni miongoni mwa watu ambao walipitia katika mahusiano ya kunyanyaswa labda?
Kiukweli mimi sijawahi kunyanyaswa kwenye mahusiano toka nikiwa msichana mdogo mpaka sasa hivi, lakini tunazo mifano kwa ndugu, marafiki, kwa watu. Kuna wakati mwingine unaweza kuangalia very happy couple, lakini ukikaa wakianza kukuelezea hata ile hamu ya wewe kutaka kuingia kwenye ndoa inaisha. Unaona kwamba uliko wewe ni sawa. Kwa hiyo nafahamu kuna matatizo kama ya Kione, lakini kwa mimi binafsi kwa kweli hajawahi kunitokea.
Umekuwa ni mtu ambaye haupendi tuseme woman abuse, manyanyaso ya wanawake. Sometimes umekuwa ukiposti na nini. Una platform kubwa sana na umekuwa ni mtu wa kupigania watu kuto kuteseka katika mahusiano. Faiza kama Faiza anafikiria kuanzisha foundation ya kuokoa wanawake ambao wanapigwa na nyanyaswa, wengine pia katika ujauzito wanakuwa wananyanyaswa.
Kwa kuwa na foundation hapana, sijawahi kufikiria, isipokuwa nina kitu kinaitwa Unlock Your Mind Towards Freedom with Faiza Ally. Ni kitu ambacho kinafundisha sheria, kinafundisha uchumi, kinafundisha lifestyle, kinafundisha personal power. Kwa hiyo sio foundation, lakini ni kitu ambacho kitaweza kuwainua wanawake, na sio wanawake tu, wanawake na wanaume, kwa sababu tumezoea kuona kufikiri kwamba wanawake sana ndo wanapata manyanyaso, kutokana wanaume sio watu wa kulalamika, lakini pia kuna wanaume wanaopata manyanyaso. Kwa hiyo mimi yangu sio foundation, lakini yangu ni kitu ambacho kinaweza ku encourage wanawake na wanaume kuishi kwenye usawa.
Faiza, kuna hili swali mashabiki zako, watu ambao wanakupenda wanakufuatilia, wanatamani kupata majibu. Kila ambacho Faiza siku za nyuma alikilalamikia kwa maana kuhusu mtoto wake. Je, Faiza amepata kila ambacho alikuwa anakihitaji labda ama bado hajapata kila ambacho anakitaka?
Kwa engo gani labda?
Kwa maana mtoto labda kumpata hivi uweze kumlea na vitu vingine kama
Mimi sijawahi kupokonywa mtoto wangu. Mimi maisha yangu yote mtoto wangu namlea mimi mwenyewe. Yeah.
nadhani
Okay, Faiza, kuna watu wana judge. Faiza ni mtu mkali sana, speak about akipigania haki yake na kitu ambacho anakiamini. Wanasema kuna mitandao nowadays, mtoto amezaliwa katika kipindi cha globalization kwa kubwa zaidi. Labda mtoto akija kuona zile attack nini katika mtandao kumpigania, akiona nyingine haziko sawa, kama mama unaweza kuclear vipi zile comment za walimwengu?
Napenda kuambia Watanzania kwamba mtoto wangu ana akili sana. Ana akili kushinda Watanzania walio wengi. So she's very smart. Hawezi kukua akajaji vitu ambavyo havina maana kwenye maisha yake. Sana nalelewa na mama ambaye yuko smart, obvious na yeye atakuwa akiwa smart. Kwa hiyo vitu vidogo haviwezi kuwa big deal mbele yake. So I'm not worried about that.
Faiza, swali la mwisho. Kuna watu ambao walitoka public na wakasema kwamba ulikosea kuweka vitu vyako hadharani, kwa maana kwenye mitandao, na wakawa na comment zao tofauti tofauti. Unadhani watu kama wale waliojibu majibu kama yale, wewe ulikuwa unachukulia vipi hasa?
Hasa nilimkosea nani kwa mfano kama vitu ni vyangu mwenyewe?
Tunapa majibu gani watu hao?
Na vitu vyangu mwenyewe sana kukoseaje wewe? Yeah, it's my personal life. Nikiamua kusema sidhani kama vinakuzuru kwa namna yoyote, ne? Lakini kwa bahati nzuri au mbaya, I'm lucky enough kwamba sijawahi kuishi kwenye maisha ya kizamani. Ya kisasa. Kwa hiyo siwezi, siolewi au siishi kwa sababu hiyo, lakini Kione Movie itaenda kuencourage wanawake wa aina hiyo, kwa sababu tunao, na sio vijijini tu, mpaka mjini. Wanawake wengi wanaamini sana kwenye ndoa, yaani wanaamini bila ndoa hakuna maisha, lakini mi naamini bila ndoa kuna maisha pia. Yes.
Na pengine hili linatokana na wanawake wengi sasa hivi kujishughulisha zaidi, na ndio inasababisha pia hata Faiza yeye kuto kujali kuwa na mahusiano.
Swala la mahusiano liko pale pale, kila mtu anataka kuwa na mahusiano, lakini ukiwa unajishughulisha na ukiwa una kipato unakuwa unayo njaa ya kusubiri. Maanake hauna njaa, yani kwamba unajua ile wanawake wengi wanaolewa au wanaishi kwa ajili ya kustirika, lakini ukiweza kuwa na kipato chako binafsi utaolewa kwa mtu ambaye kwanza unamtaka, unapenda lifestyle, kwa sio kukutana na manyanyaso kama, kwa sababu unapokuwa na kipato unakuwa una uamuzi wa kufanya chochote wakati wowote, yaani unakuwa uko chini ya mtu. Kwa hiyo sidhani kama lazima uende kwa mama kutafuta msaada kama Kione, au lazima urudi kwa mume wako either unataka au hutaki. Kwa hiyo Kione Movie na nataka iwe nafasi ya wanawake kujifunza kwamba kama mlivyokuwa mnamuona Kione anaenda kwa mamake anarudishwa, anaenda wapi anarudi, anakuwa hana msaada kutokana hana chochote. Kwa hiyo Kione Movie nataka iwe nafasi ya kwenda kuencourage wanawake kutimiza ndoto zao, ili hata wanapoishi kwenye ndoa waishi kwenye usawa.
Faiza, una forum ambayo niliona umeianzisha ya kusaidia wanawake na ulikutana na wanawake, ni kama ka meeting fulani hivi kwa wanawake. Katika ile forum, kuna changamoto yoyote ushakutana nayo, mwanamke kaja akakuelezea kuhusiana na maisha yake ya ndoa, Faiza ukamshauri na vitu vingine?
Kabla ya ile, wanawake wamekuja sana kwenye maisha yangu kwa kipindi cha miaka mingi sana, toka nishinde kesi ya kuwa na mtoto wangu, natoka nisimame kama mama anayelea watoto peke yangu. Yaani kesi kama hizo zinakuja nyingi sana kila siku, mpaka kuna wakati najiuliza, kwani watu wanafikiriaje kwamba wakija kwangu matatizo yao yanaweza kuisha? Yeah, so hicho ni kitu ambacho kipo tu, lakini nilichoanzisha sio kwa ajili ya wanawake tu, ni kwa ajili ya wanawake na wanaume. Ni kitu kinaitwa Unlock Your Mind Towards Freedom with Faiza Ally. Kinaweza kumunlock mtu yoyote, kinaweza kumunlock mtoto mkubwa, mwanaume, mwanamke. Kwa hiyo kiko katika engo zote.
Watu wanasema wanawake ambao wamefanikiwa pia pengine labda kuwa na watoto wao mbali na mzazi mwenzake, mara nyingi huwa wanakuwa wanajaribu kama kuanzisha sintofahamu za hapa na pale, kwamba wanakuwa na mtoto lakini bado yeye anataka kuonyesha kwamba mimi nina uwezo wa kumlea, na pengine watu wakatolea mfano pia hata Faiza the way ambavyo anaishi na mtoto wake vizuri, lakini bado huku anakuwa kama anatengeneza mazingira mabovu kwa upande wa pili.
Na tekezaje kwa mfano?
Tukirudi nyuma kwenye kipindi kile ambacho mtoto alienda hata kwenye shughuli ya baba yake, kuna mambo yakatokea pale, Faiza akasema mtoto wangu alifanyiwa vitu ambavyo haviko sawa na baba yake alikuwepo pale anaangalia.
Sasa mimi sijaona hapo kama kuna issue. Yaani of course ni mtoto wangu, kama akiwa amefanyiwa kitu ambacho sijaona kama ni sawa, lazima nimsimamie. Yeah, kama mama lazima umsimamie mtoto wako pale unapoona kwamba hapa hajatendewa sawa, lazima usimame kwa ajili yako, kwa sababu mtoto wangu hata haja turn 10 years. Kwa hiyo hawezi kujisimamia, lazima nimsimamie. Yeah.
Okay, Faiza, ukirudi kwenye Kione, imeonekana kwamba upande wa mama yake na Kione ambaye ni mama wa kambo alikuwa ana hofu ama hataki mwanae awe single mother. Yaani kosa lolote rudi kwa mumeo, rudi kwa mumeo bila kujali feelings zake. Nataka uniambie wewe ukuwa kama mama ambaye unalea mwenyewe watoto wako, kuna changamoto gani huwa unazipitia kwenye malezi na unasema kwamba mama yangu ni msaada lakini sio mkandamizaji?
Turudi kwa mama. Mimi kila siku huwa nasema mwanamke, yani wanawake tunao uwezo wa kubadilisha dunia kwa njia nzuri au kwa njia mbaya.
Kwa yule mama yake Kione na yeye vile ndo alivyolelewa na wazazi wake. Kwa hiyo mama yake Kione sidhani hata kama leo ukimfuata ukimwambia mama una makosa ataelewa kwamba yale ni makosa. Yaani ule ndo utamaduni wao. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa kwa sisi watazamaji ambao tuna watoto tunaowafundisha kama kina Sasha sasa hivi wanakuwa, lazima tuwatengenezee mazingira ambayo hawatakuja kuwa kama mama Kione wala Kione. Lakini mama Kione na Kione walikuwa wanaona ni sawa kwa sababu ndio utamaduni waliokulia. Kwa hiyo sasa is up to us kubadilisha dunia. Tunao nafasi ya kubadilisha dunia kwa sababu sisi ndio kina mama na sisi ndio tunalea watoto.
Kwenye filamu ya Kione, Rosie kamtumia binti yake wa kwanza kuonekana. Lakini pia ukipita kwenye Instagram page mara nyingi umekuwa ukimposti Sasha hasa kwenye kupika. Unamuona siku moja Sasha atakuwa na mgahawa wake wa kupika ama hii ni kwa sababu tu utotoni unaona ni vitu ambavyo anapenda?
Well, Sasha anapenda kupika, Sasha anapenda makeup. Yani Sasha ni msichana, yani ni kasichana, yani yuko ni full package ya kisichana. Kanapenda kupika, kanapenda kufanya usafi, kanapenda kulea, kanapenda, yani sina shida. Ni kama vile upate mwanaume ambaye kwenye umri wake unamwona anapenda kazi, anapenda wanawake, yani unaona hapa ninaye mwanaume. Kwa hiyo mimi nikimtizama Sasha naona yes, hapa nina mwanamke wa nguvu kabisa. So I don't know akikuwa kama atapenda kuwa nani, lakini anaweza kusema leo nataka kuwa dokta, kesho nataka kuwa hivi. Yeah, watoto wakikua kila wanavyozidi kukua wanabadilika. Yeah.
Okay, au ukirudi kwenye kurasa zako za mitandao ya kijamii pia kuna vitu vingi unakuwa unaposti. Moja ya kitu ambacho nilikutana nacho jana na nikacheka, moment ya mdada analia alafu baadaye anacheka mwenyewe. And it's like anapata maumivu kusikiliza nyimbo, ikipause, anapause alafu anaendelea. Nataka uniambie ushakutana na hiyo moment unasikiliza nyimbo imekugusa ukalia na ukaelezea feelings zako, na ilikuwa inahusu kitu gani labda?
Well, sipendi kuelezea sana mambo ya zamani lakini it happened a lot. Kuna siku nilikuwa na kuna mtu nigombana naye kwa Dodoma, nikaamua kuondoka usiku kwa usiku, nikawasha gari yangu, nikaweka mziki na nilikuwa nimelewa, kwa hiyo nikalia kutoka Dodoma mpaka Dar. Simple because mziki ulikuwa unapiga unazidi kunipa emotion na ukiwa umelewa kidogo vitu vinazidi kudamshi.
Vinashuka.
Kwa hiyo nililia all the way, yani kutoka Dodoma mpaka Dar.
Okay.
Yeah.
Speaking of Dodoma, niliona pia kuna nyumba yako unaitangaza kuuza, eh? Imefikia wapi na kwa nini haijauzika?
Haijauzika.
Kwa nini unaamua kuuza nyumba ambayo tayari ulishaijenga na Dodoma sasa hivi ni mji ambao kidogo watu wanautazamia kibiashara zaidi na kuishi? Kwa nini umeamua kuitaka kuiuza nyumba yako ya Dodoma?
Nilikuwa na madeni mengi sana kibiashara.
So madeni yamefutika ama bado hayajafutika?
Bado yapo na nyumba haijauzika.
Kwa hiyo tutafute mteja au?
Inaendelea, yes.
Okay, thanks for your time.
Thank you. Okay.